Mwezi Julai, jopo la Umoja wa Kimataifa la sayansi ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi linaloundwa na serikali mbalimbali juu ya mabadiliko ya tabia nchi IPCC imefanya uchaguzi wa viongozi wa jopo hilo, huku Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikichukua nafasi ya makamu mwenyekiti. Nini siri? Daily News Digital inampa nafasi makamu mwenyekiti wa jopo hilo Dr. Ladislaus Chang'A, ambaye anaishukuru serikali ya awamu ya sita katika kujenga uaminifu.
Wagombea tulikuwa wengi na nchi kubwa, lakini hata Tanzania ni nchi kubwa. Tulikuwa na katika nafasi ya makamu mwenyekiti wa jopo la kimataifa la sayansi ya mabadiliko ya hali ya hewa, tulikuwa na Ujerumani, Australia, lakini pia tulikuwa na Urusi, tulikuwa na Afrika Kusini, tulikuwa na Eswatini, tulikuwa na Cuba na tulikuwa na sisi wa Tanzania. Kwa hiyo zilikuwa sio nchi ndogo. Sasa kwa nini tuliweza kuibuka kidedea? Kwanza, kama nilivyosema awali, nchi yetu inakubalika. Kwa hiyo hilo ni swala la msingi sana kuzingatia kwamba nchi yetu inakubalika kimataifa. Kwa hiyo huo ndio msingi ambao tumejengwa, tunapaswa kuanzia. Nchi yetu inakubalika, kwa hivyo hata ile fursa ya kusimama kuongea, sema unatoka Tanzania, watu wanakusikiliza kwa umakini. Lakini la pili ni ile imani tuliyojenga kwa nchi mbalimbali katika ushiriki wetu katika hili jopo la kimataifa la sayansi ya mabadiliko ya hali ya hewa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumekuwa tukishiriki vizuri kwa muda wote bila kuchoka, lakini pia kuchangia katika kutoa uongozi pale inapohitajika. Kwa mfano, kuwa mwenyekiti wa baadhi ya majadiliano ambayo saa zingine yanakuwa ni magumu sana. Watu wa secretariat wamekuwa wanatuomba, Tanzania tunaomba mwe mwenyekiti wa hiki kikosi kazi hapa, mjaribu kutatua hii changamoto. Tumekuwa tukifanya hivyo na ile imewajengea imani wengi kwamba Tanzania wanaweza wakatusaidia. Lakini la pili ni chukue fursa hii kushukuru sana kwamba serikali na kupitia Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, mabalozi wetu kule Geneva lakini pia Nairobi walifanya kazi kubwa sana, na maafisa ubalozi walifanya kazi kubwa sana ya kujaribu kuelezea kwa nini tunaweza tukafanya vizuri na kujaribu kuomba nchi zingine zitupigie kura. Kwa hivyo ilikuwa ni juhudi za pamoja za watu wengi, ambapo kimsingi sitotenda haki nikianza kusema mmoja mmoja, lakini itoshe tu kusema kwamba serikali kwa ujumla, nchi yetu inakubalika kimataifa katika nyanja hii na hususa katika masuala ya sayansi ya mabadiliko ya hali ya hewa na masuala ya hali ya hewa kwa ujumla wake. Tunakubalika kwamba tuko vizuri.
Ni Tanzania inapenya na kunyakua ushindi wa makamu mwenyekiti wa IPCC ikiyapita mataifa 156, na hii ni imani walionayo watu wa nje na taifa la Tanzania.
Lakini lingine, of course, na mimi mwenyewe nimekuwa nikitoa mchango sana katika hili jopo la kimataifa la sayansi ya mabadiliko ya hali ya hewa katika nyakati tofauti kwa miaka karibu takriban 10 hivi, na hiyo imewajengea imani nchi nyingi. Lakini hiyo peke yake ilikuwa sio mwamuzi, kwa sababu tulienda kwenye kura na kura zilikuwa uchaguzi ulikuwa ni mgumu. Ni mgumu kwa mara ya kwanza katika historia ya hili jopo la kimataifa la sayansi ya mabadiliko ya hali ya hewa, ndio ulikuwa ni uchaguzi mgumu kuliko uchaguzi zingine zote, sababu hamna uchaguzi ambao ulienda labda mtu akashinda raundi ya kwanza. Ni sisi Tanzania tulikosa kura mbili kushinda raundi ya kwanza moja kwa moja, lakini ikabidi twende raundi ya pili na tukaweza kuwashinda wenzetu hao Warusi, Cuba na wengine wote, Afrika Kusini, na tukaweza kupata kura za kutosha. Nchi zilizokuwa zinapiga kura ni 157. Itoshe tu kusema kwamba katika kura nchi 157, sisi Tanzania tulipata nchi 111 zitupiga kura.
Kwa hiyo naomba tu muelewe kwamba ni ushindi mkubwa kwa taifa, kwa Tanzania, ni ushindi mkubwa kwa Afrika, ni ushindi mkubwa kwa nchi zinazoendelea. Kwa hivyo tunashukuru sana, tunashukuru sana serikali, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka hizo nguzo na kufanya nchi yetu ionekane kwamba ni nchi inayokubalika, na viongozi wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki katika kuhakikisha tunashinda. Kwa hiyo kazi iliyobaki ni moja, kufanya kazi. Kufanya kazi ili tuipeperushe vizuri bendera ya Tanzania katika nyanja ya kimataifa. Na wengi wana imani kubwa sana na sisi. Hata tulivyochaguliwa tu, watu walifuata, watu wengi wakisema tuna imani kubwa na wewe, tuna imani kubwa na Tanzania. Kwa hivyo sisi tunatakiwa sasa kuiishi kwa vitendo ile imani tuliyopewa, na uwezo wa kufanya hivyo tunao, sababu tunazo, na nguvu za kufanya hivyo tunazo, na tunaamini kwamba tuna support kubwa ya serikali yetu. Kwa hivyo tutafanya kitu ambacho kitabaki katika historia kwamba Watanzania walikuwa hapa wakatoa uongozi uliotukuka. Na hivyo niwahakikishie na tuombe tu neema na kudra za Mwenyezi Mungu ili kile ambacho tunatamani kukifanya tukifanye kwa uthabiti kabisa.
Ni Kaimu Mkurugenzi wa TMA Dr. Ladislaus Chang'A akitaja mafanikio makubwa ya taifa kupitia sekta anayoisimamia. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.